Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Damu Hussein. Iran inasema kwamba hatima ya Israel ni kuondoka kwa uongozi uliopo madarakani katika eneo la Asia Magharibi. Kiongozi mkuu wa serikali ya mapinduzi ya Kiislamu Ayatollah Ali Khamenei amesema kuwa utawala wa Israel wa Bwana Benjamin Netanyahu unaelekea kudondoka katika eneo la Asia Magharibi, na anasisitiza kuwa operesheni zinazoendelea za wanaharakati wa Hamas, Hizbullah na Wahouthi dhidi ya Israel haziwezi kusitishwa. Katika ujumbe alioandika katika akaunti rasmi ya Ayatollah Khamenei ya lugha ya Kiajemi kwenye jukwaa la X inasomeka hivi: kimbunga cha Al-Aqsa hakiwezi kuzimwa na utawala hasimu wa Kizayuni unaelekea kudondoka. Ujumbe huo ambao umenukuu kauli ya kiongozi mwadhamu umeandamana na mchoro wa kifaru cha utawala wa Israel ambacho kinaelekea kumezwa na ardhi, huku bendera nyeupe ikiinuka katika mtutu wake. Harakati za wapiganaji zikiwemo Hamas na wanajihadi wa Kiislamu katika ukanda wa Gaza pamoja na Hizbullah ya Lebanon na hali kadhalika harakati za watu wa Iraq na Yemen zilianzisha operesheni hiyo katika kile walichokiita ni kimbunga cha Al-Aqsa mnamo Oktoba mwaka uliopita, baada ya utawala wa Israel kuanzisha vita vya mauaji ya kimbari dhidi ya Wapalestina huko katika ukanda wa Gaza. Hata hivyo, Ayatollah Al-Khamenei amesisitiza kwamba kitendo cha waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kuamini kwamba uwepo wa Marekani ndio utakaomsaidia na kwamba upatikanaji wa silaha anazopewa na Marekani utamsaidia ni kitendo ambacho kitamfedhehesha katika siku zijazo. Hata hivyo, anaamini kwamba kitendo cha kukubali kusitisha mapigano dhidi ya kundi la Hizbullah ni kitendo ambacho kinaonyesha ameshindwa katika vita vinavyoendelea baina yake na Israel. Hata hivyo, kwa mujibu wa mkuu wa IRGC anasema kwamba Lebanon imepata ushindi wa kimkakati na Israel imeambulia kufedheheka. Kamanda mkuu wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ameipongeza Lebanon na harakati yake ya Hizbullah kwa kufanikiwa kusimamisha vita vya Israel na kuutaja kuwa huo ni ushindi wa kimkakati kwa Hizbullah na kwamba Israel imefedheheka na utawala wake wa Bwana Benjamin Netanyahu. Meja Jenerali Hussein Salami amesema hayo katika ujumbe uliotumwa kwa katibu mkuu wa Hizbullah Sheikh Naim Qassem siku ya leo Alhamisi, siku moja baada ya kuanza kutekelezwa makubaliano ya kusitishwa vita kati ya Israel na Hizbullah kufuatia mapigano ya zaidi ya miezi 14. Katika upande wa Lebanon, usitishaji vita ni kushindwa na kufedheheka kwa utawala wa Benjamin Netanyahu ambao haukuweza hata kukaribia malengo yake maovu katika vita dhidi ya Hizbullah, amesema Meja Jenerali Salami. Ameongeza usitishaji vita huo unaweza hata kuashiria mwanzo wa usitishaji mapigano na kumaliza vita dhidi ya Gaza. Salami amebainisha kuwa Israel imekubali kusitisha vita huko katika eneo la Lebanon ikiwa chini ya msururu wa makombora ya Hizbullah yaliyokuwa yakilenga kambi na maeneo mbalimbali, ambapo yalikuwa yakilenga kambi hizo za utawala wa Israel, na suala hilo linatoa somo kwa Tel Aviv na waungaji mkono wake. Mtazamaji wa The World News, lakini licha ya kusitisha mapigano na Iran kueleza kwamba huo ni ushindi kwa kundi la wapiganaji la Hizbullah, lakini kumbukwe bado Israel imetoa kauli yake kusema kwamba mpango wa kuendeleza mashambulizi katika ardhi ya Lebanon utakuwa pale pale ikiwa Hizbullah wataendelea na uchokozi wao. Kadhalika, katika wakati ambapo Israel imeonyesha nia thabiti ya kuachana na vita hivyo, ni kwamba baadhi ya watu katika Iran wanaamini kwamba ni kutokana na kushindwa kwake katika vita, lakini pia wanaamini Israel uwezo wanao wa kupambana na kundi hilo la Hizbullah. Hata hivyo, hata baada ya kukamilika kwa makubaliano ya kuacha mapigano, lakini pia mpango mwingine ni kuelekea katika eneo la Gaza, ambapo pia kuna mpango wa kumaliza mapigano baina ya Israel pamoja na Hamas. Basi mtazamaji, nawe pia unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment na kusubscribe chaneli hii. Jina langu ni Adamu Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, utafahamu mengi yanayojiri ulimwenguni.